Uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam utaendelea kumkumbuka marehemu Balozi Kijazi, Balozi marehemu Mhandisi John Kijazi, kumradhi, kupitia kazi yake ya uhandisi, kwani amekuwa kichochezi kikubwa katika kuanzisha matawi ya chuo hicho ndani na nje ya jiji la Dar es Salaam. Marehemu Mhandisi John Kijazi ni miongoni mwa wahitimu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, shahada ya sayansi ya uandishi wa umma. Mwandishi wetu John Matias amefika chuoni hapo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Lengo ni kuzungumza na uongozi na wanafunzi wa chuo hiki ambacho ni kitovu cha elimu kwa wanafunzi na viongozi wengi wamepita hapa, akiwemo marehemu Balozi Mhandisi John Kijazi. Kwanza, je, uongozi unazungumziaje taaluma ya uhandisi kupitia marehemu Kijazi na namna alivyokisaidia chuo hicho?
Swala la miundombinu linatugusa kwa sababu pale ambapo kunakuwa kuna miundombinu bora imetusaidia katika pamoja na mambo mengine hata kuweza kuanzisha matawi nje ya Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi ni rahisi kufika katika sehemu ya nchi na ukaweza kufanya shughuli zako hata kama ni mbali. Wakati ule ambapo ilikuwa inachukua hata siku 7 kutoka sehemu moja ya nchi kwenda sehemu nyingine, usingefikiria kuanzisha tawi la chuo kikuu nje ya Dar es Salaam. Lakini sasa hivi tuna ujasiri wa kufanya hivyo kutokana pamoja na mambo mengine, miundombinu bora ya usafirishaji iliyopo ambayo Mhandisi Kijazi ametoa mchango mkubwa.
Wananchi wanalo la kujifunza kupitia marehemu Kijazi.
Utendaji wake wa kazi ulikuwa unafahamika na baadhi yetu tulibahatika kukutana naye katika muktadha mbalimbali. Alikuwa ni mtu ambaye ni mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye ni mnyenyekevu, pamoja na cheo kikubwa alikuwa anampokea mtu yeyote aliyekuwa na shida.
Kuna aliyesoma naye hapa.
Engineer John Kijazi darasani alikuwa ni mtu makini sana sana, ni mtu makini sana sana. Unajua maisha ya wanafunzi mara nyingine mnaweza mkafanya kitu tu ili kiishe, ili mkimalize muondokane nacho, lakini Kijazi alikuwa sio mtu namna hiyo. Ni lazima ahakikishe kwamba kazi yote ambayo mmepewa, iwe ni assignment, iwe ni project, ameifanya kwa umakini mkubwa kabisa kabisa.
Kuanzia mwaka 1978 hadi 1982, hili ndo lilikuwa darasa la Mhandisi John Kijazi. Je, wanafunzi wana lipi la kujifunza kupitia Mhandisi John Kijazi?
Kwanza swala zima la commitment katika kazi, unazungumzia weledi, kwa sababu amehudumu katika nyadhifa mbalimbali na zingine ziko nje ya nafasi yake kama mhandisi, lakini ameweza kuzihudumia zote.
Nikijifunza kwake naweza nikawa nikiwa commitment kwenye mambo yangu au kwenye hata nikipata chance ya uongozi baadaye nikaja kuwa commitment kwenye hivyo vitu, naweza nikasaidia nchi pamoja na watu wa jumuiya kwa ujumla.
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kimezalisha wataalamu wengi na wakufunzi wakubwa katika taifa hili, akiwemo Mhandisi John Kijazi ambaye amelitumikia taifa kwa weledi mkubwa. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.
Asante sana John Matias kwa ripoti hiyo ambayo inatupa fursa ya kuelekea sokoni.